Katika ukumbi wa jengo mojawapo la kanisa hili mjini Machakos.
Wow, nice.
Kwa uongozi wa Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki, shughuli ikaanza kwa toba ikiwahusisha waliohudhuria kutoka nchi za kigeni na askofu wao makanisa hayo Johnson Kaniaru.
Jina lake Yesu, zamani na tamu, ni jina lake Yesu.
Ikashirikisha uchaguzi wa katiba mpya ya kanisa hili wawe na ufahamu wa jinsi uongozi utafaa zaidi katika makanisa ya ugenini.
Tunajitegemea kwa sababu ukisema wewe uko huru unamaanisha una uwezo wa kujilisha ya na kulisha familia kwa sababu unajitawala.
Akawataka kuzingatia sana mikakati ya kanisa na sio tu mahubiri, bali waguze na nyoyo kwa kuwainua waumini kimaisha kati ya mengine.
Kristo akiwa ndiye Bwana. Ndiye Bwana. Yesu Kristo ndiye Bwana. Hiyo ni lengo la kwanza. Ya pili, to holistically minister to the church members and the society, guided by the life-changing gospel of Jesus Christ. Hiyo si tumesema? Yeah. Kuendelea kuhubiri sio tu kwa pulpit na mambo ya gospel, lakini kujenga maisha ya watu katika eneo hilo.
Kulingana na katiba mpya iliyojipa kanisa mwezi wa 5 mwaka huu, makanisa ya ugenini yanashirikisha yale yaliyo magharibi mwa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Congo, Uingereza, Finland na ambayo yanasimamiwa na Askofu Johnson Kaniaru.
So tutaingia. Lakini chai tutakunywa sana.
Ya, nani?
Wewe.
Okay, maliza hii kwanza.
Sawa, hakikisha.
Nitakunywa nikienda nyumbani.
Warsha hiyo ya kuwawezesha zaidi viongozi wa kanisa litaendelea hadi tarehe 26 Ijumaa.
Jina lake Yesu, zamani na tamu, ni jina lake Yesu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.